Huu ni mkusanyiko wa malalamiko ya baadhi ya wakazi wa Ngaramtoni ndani ya kijiji kinachojulikana kama Senta Bau ndani ya jiji la Arusha. Wakazi hawa wamepewa notisi ya siku chache nyumba zao kubomolewa na kuondoka katika makazi yao wanaoishi. Viwanja vao inasemekana kuwa waliuziwa na mwenyekiti wao anayejulikana kama Lucas Lukumai, lakini baadaye mmiliki wa viwanja hivyo anayejulikana kama Naishie Sironga amejitokeza na kuwataka wakazi hawa kuondoka na kupewa notisi ya siku chache nyumba zao kubomolewa. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio na wakazi hawa walikuwa na haya ya kuongea. Karibu wasikilize.
Mimi kwa jina langu naitwa Jeni. Huyu nilioko naye ni mtoto wangu. Hawa hapa ni wajukuu zangu. Hapa wamenunua ardhi na ardhi inabomolewa. Tunaomba msaada na kilio chetu kipite kwa Mama Samia kwamba tunateseka. Hawa watoto hawalali ndani, wanakimbizwa. Kwa hiyo tunaomba, maana kiongozi aliyetuuzia ardhi ni mtapeli akiwa mwenyekiti. Ametutapeli mwenyekiti, akauzia watoto kiwanja na ndio inakuja kubomolewa. Kwa hiyo tunaomba msaada kabla hawajaja kubomoa manyumba, maana hatuna mahali pa kuweka watoto. Jamani, angalieni maana maisha aliyojenga hii nyumba, walihangaika kwenye vibarua mpaka wakanunua kiwanja hichi wakajenga. Hawana maisha mazuri, maisha yao ni wanaishi kwenye maisha ya hatarishi. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, mtusaidieni, hawa watoto tutawapeleka wapi? Serikali tunaomba msaada wenu, mtuteteni sisi. Nyumba walioanza nayo wameanza kwenye banda la kuku, kuishi na kuku mpaka wakaja wakajenga nyumba, na nyumba wanaoishi bado hata angalau haijaisha, bado maisha yao ni magumu tena, na ndio wao wanaohangaika barabarani kukimbia. Kwa hiyo serikali tunaomba mtuteteni, nisaidieni mtoto wangu, maana sina mahali pa kumpeleka, mimi mwenyewe ni mjane. Hawa wajukuu sijajua mahali wa kuwapitisha. Serikali naomba mniteteni, nisaidieni hawa watoto. Kilio tunawaachia nyie, mtusaidieni. Tusaidieni wanawake, tunateseka na tulali kwa ajili ya hawa watoto. Serikali tuangalieni, maana ni kiongozi ndiye ameuza ardhi kwa kututapeli, na tuna mikataba yote. Ni kwamba ametapeli, amekuja kutapeli wananchi. Naomba utusaidieni, msituacheni, angalieni kilio cha wananchi. Tunalia hatulali jamani, wajukuu wangu wanalia wakiangalia nyumba zimeandikwa bomoa. Tutabomoaje nyumba ambayo tumenunua ardhi hatujatiba? Yeye mwenyewe amekuja kupokea hela yetu akatuuzia ardhi ambayo sio haki, amekula hela yeye mwenyewe. Wananchi jamani, tunaomba serikali hii kilio chetu kifike kwa rais wetu Mama Samia. Naomba mfanyie kazi jamani, serikali. Tutapita wapi na hawa wajukuu walioko mbele yenu jamani? Tunaomba msaada yenu, msituacheni.